Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Najma Giga, Mwenyekiti wa Bunge na mwakilishi wa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba, Waziri Mkuu Mstaafu, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri kutoka pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jaji wa Rufaa Mstaafu Semistocles Kaijage, Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Jaji Mstaafu Hamid Mahmud, Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Sikalaliwa Mwangesi, Kamishna Maadili, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Mheshimiwa Juma Al-Khatib, Mwenyekiti wetu wa Baraza la Vyama vya Siasa, Mheshimiwa Mndeme, Makamu Mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa, Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, Msajili wa Vyama vya Siasa. Natambua pia uwepo wa Naibu Msajili Bwana Sisti ambaye pia yuko na Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa kwa nafasi mbalimbali wakiongozwa na wenyeviti wa vyama mbalimbali vya siasa, wakiwemo pia wajumbe wa Baraza la Vyama vya Siasa ambao ndio wenyeji wetu siku ya leo kwenye mkutano huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, waheshimiwa maspika wastaafu, natambua uwepo wa Mama Mheshimiwa Anna Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Pandu Amiri Kificho, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, ambao pia tuko nao leo. Natambua pia uwepo wa wazee maarufu ambao pia wamepata fursa kuja hapa kwetu wakiongozwa na mzee wetu Mzee Joseph Butiku ambaye pia yuko hapa, viongozi wa dini, viongozi wa Azaki. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Zitto Kabwe, mwenyekiti wa TCD, wadau mbalimbali wa demokrasia ambao pia mmepata fursa, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, awali yoyote na mimi niungane na walionitangulia hapa kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia sisi kama sehemu ya Watanzania kukutana katika mkutano huu muhimu wa wadau wa demokrasia ya mfumo wa vyama vingi vya siasa hapa Tanzania. Mheshimiwa Rais, pamoja na kukushukuru kwa kuruhusu viongozi wa serikali yako nao washiriki katika mkutano huu mkubwa ili kusikiliza kwa kina mjadala mzima na kupokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa Tanzania, ninapenda pia kukupongeza wewe mwenyewe kwa nia yako ya dhati ya kuamua kukutana viongozi hawa tangu ulipoingia madarakani. Dhamira hii uliionyesha kutoka mwanzo na leo hii umeitekeleza. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hii ni ishara tosha kuwa serikali yako inatambua na kuheshimu mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa hapa Tanzania. Mheshimiwa Rais, mkutano huu ni wa muhimu katika nchi yetu ambapo wadau wengi wa masuala ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa walikuwa wanausubiri kwa hamu kubwa, na hatimaye leo Mungu ametujalia unafanya hapa jijini Dodoma, makao makuu ya nchi. Kitendo cha wewe Mheshimiwa Rais kuja na kufungua mkutano huu kwanza ni kutekeleza ahadi yako uliyoitoa kwa kuwa ungependa kukutana viongozi wa vyama vya siasa hapa nchini, lakini pia ni kuudhirishia ulimwengu kuwa Tanzania iko katika masuala ya ndani ya nchi yetu. Tunao utamaduni wa kukaa na kuzungumza ili kubadilishana mawazo katika mambo mbalimbali yanayotuhusu. Mheshimiwa Rais, mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa hapa Tanzania hadi sasa una umri wa miaka 29 na bado nchi yetu ina utulivu na amani ya hali ya juu Pamoja na kwamba kuna changamoto ndogo ndogo, kwa sababu dunia hakuna jambo ambalo halina changamoto. Mheshimiwa Rais, katika mkutano huu kama ilivyoelezwa awali na walionitangulia kuwa wamealikwa wadau na wa aina mbalimbali ikiwamo viongozi wa serikali, madhehebu ya dini, azaki na wanasiasa mahiri wastaafu, viongozi wa serikali katika mihimili mbalimbali, wote ambao watatupa uzoefu wao katika demokrasia, mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tumewapa nafasi pia ya kuja kushiriki kwenye kikao hiki. Mheshimiwa Rais, kama ilivyoeleza awali, demokrasia ya vyama vingi vya siasa ina wadau wengi sana, lakini mojawapo ya wadau wakuu ni Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa pamoja na Baraza la Vyama vya Siasa. Wadau hawa wawili wamekuwa mstari wa mbele katika kudumisha mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa kwa kuwezesha vyama vya siasa kukutana mara kwa mara kupitia utaratibu wao rasmi wa Baraza la Vyama vya Siasa kwa lengo la kujadiliana mambo yanayohusu mfumo huu, ikiwemo kushauri maboresho kama yanahitajika. Mheshimiwa Rais, sambamba na kutekeleza vyema jukumu lake, Baraza la Vyama vya Siasa linashirikiana vyema na serikali kwa kutoa ushauri kwa wajumbe, kushiriki katika matukio mbalimbali ya kitaifa na maendeleo mbalimbali, hali inayodhihirisha umoja wa taifa letu. Hivyo chombo hiki ni muhimu sana katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi hapa kwetu Tanzania. Mheshimiwa Rais, jukumu langu lililonileta hapa mbele yako ni kusalimia kwa muda mfupi na kukukaribisha wewe mgeni rasmi uweze kuzungumza na hadhara hii ya wajumbe wa Baraza la Siasa, vyama vya siasa, lakini pia wadau mbalimbali ambao tumewaalika pamoja na Watanzania wanaotufuatilia kupitia vyombo vya habari. Hivyo baada ya kusema haya machache, kwa heshima na taadhima, naomba sasa kukaribisha Mheshimiwa Rais ili uweze kuzungumza na kufungua mkutano huu.